Shetani ni roho.
Shetani.
Sikia. Mungu ni roho na shetani ni roho. Hawa watu wanakaa kwenye eneo moja, lakini Mungu anakaa kwenye eneo linaloitwa rohoni, ambapo ni nuruni, lakini shetani anakaa rohoni ambapo anaitwa gizani. Lakini mwanadamu amepewa neema ya kutembea sehemu kuu mbili ambapo Mungu mwenyewe hawezi kufika. Mwanadamu ana uwezo wa kutembea rohoni na ana uwezo wa kutembea mwilini. Haleluya.
Amen.
Naweka msingi kidogo ili ujielewe wewe ni nani, alafu baadaye nikupeleke kwenye somo langu. Mwanadamu ana uwezo wa kutembea rohoni, lakini pia mwanadamu huyo huyo aliyeumbwa na Mungu anaweza akatembea mwilini. Na mahali pakuu alipowekewa eneo kubwa ni mwilini kuliko rohoni. Na Mungu mahali pake pakubwa kuliko kwingine kote ni rohoni. Na hata iweje hawezi kushuka kwenye mwili. Hata namna gani. Mungu akitaka kuja mwilini anatafuta mtu aliyebeba moyo kama wa Mungu atumie kupitia yeye.
Amen. Amen.
Yes.
Praise the name of the living God. Kwa hiyo ili Mungu adhihirike anatumia mwanadamu. Na huyo mwanadamu ni wewe kwa jina la Yesu aliye hai. Jani leo. Huyo mwanadamu anayezungumza ni wewe kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo ili nguvu za Mungu, ili ufalme wa Mungu ujifunue duniani, anamtumia mtu aliye tayari kubeba ufalme wa Mungu duniani.
Yes.
Kama hauko tayari, Mungu anahamisha ufalme, anatafuta wengine. Anaweka ufalme alafu anajifunua kama Mungu kwa mwanadamu duniani.
Amina.
Ndio maana Yesu mwenyewe alikuwa na uwezo wa kuja kama Mungu, lakini ilibidi azaliwe kama mwanadamu, aubebe mwili halafu ajifunue ukuu wa Mungu ndani ya Yesu, lakini akiwa amevaa mwili.
Amina.
Naeleweka vizuri? Naeleweka vizuri? Kwa hiyo asilimia kubwa ya maisha ya wanadamu yote, vyanzo vyote vimekaa rohoni. Ukiona mtu amebarikiwa, hajabarikiwa leo. Kubarikiwa kwake kumeanza rohoni. Lakini mwilini kunakuja kuthibitisha kile alicho nacho rohoni. Ndio maana Mithali anasema aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Nafsi iko rohoni. Manake ukiona umaskini rohoni, hata mwilini kinakuja kitu kinaitwa umaskini.
Amina.
Sitaki watu wasinzie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili Mungu akubariki, yeye Mungu ili akuinue, anatembea na neema aliyoifungamanisha na kitu kinachoitwa majira. Sema majira.
Majira.
Sema majira.
Majira.
Mama, sioni kama watu wako tayari. Sema majira.
Majira.
Kila mtu anayo majira yake.
Yes.
Kila mtu anayo majira yake.
Amen.
Na kipawa chako au neema yako ya kuinuliwa au kubarikiwa imefungamanishwa na majira yako.
Amen.
Yale majira yakikatika na neema inakatika. Ndio maana kila wafalme wanapoinuka wanainuka na majira yao.
Amen.
Hata Yesu alipokuja alikuta Wayahudi na waandishi wana majira yao. Ndio maana akaja kupangua taratibu na sheria za majira yao, wakagombana naye. Kwa nini? Kwa sababu alikuja kuharibu majira yao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unakumbuka mamajusi wanakwenda kwa Herode, wanamwambia tumeiona nyota. Nisikilize kwa makini. Glory, glory. Haleluya. Wanasema tumeiona nyota. Lakini ile nyota haikuwa ya mtu mwingine, ilikuwa ni ya Yesu mwenyewe.
Amen.
Amezaliwa. Majira ya ile nyota. Ndio maana walipoangalia, mbona hii nyota haifanani na nyota zingine? Yamkini kuna mfalme mwingine amezaliwa. Maanake majira mengine mapya ya utawala yamekuja.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Nina Weka msingi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ili Mungu akutoe mahali akupeleke mahali kwingine, anacheza na majira.
Amen.
Na hayo majira hayako mwilini, majira yako rohoni. Ndio maana kumbuka nilikotoka, nimeanza kufundisha mambo ya rohoni kidogo ili nikuelekeze kwenye swala la majira. Majira ni rohoni. Tunaposema tumevuka mwaka, haujabadilika sura wala nyumba yako haijabadilika, mazingira ni yale yale, lakini tunasema tumevuka mwaka. Umeuvuka mwilini? Hapana, umevuka mwaka rohoni.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwa hiyo kumbe miaka inabadilika, lakini haibadiliki mwilini, inabadilika rohoni. Tunaona zeeka tu, kasura kako kanakunjama, tunasema huyu huenda na miaka mingi, lakini tukikuangalia tunajua huyu jamaa amekata miaka mingi. Tukikwambia ilete ile miaka, huwezi kuileta. Niletee miaka yako, hebu shika hiyo miaka niletee. Si una miaka 40? Haya, ishike niletee hiyo miaka. Iko wapi? Iko wapi? Haipo, lakini inahesabiwa rohoni. Alizaliwa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne. Lakini madhara ya miaka hiyo yanapobadilika yanakuja kutokea mwili. Kauso kanaanza kukunjamana kunjamana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unaweza ukaona ukicheza na majira yanakuja kuharibu mambo ya mwili. Ukicheza vibaya na majira ambayo Mungu amekupa, uwe na uhakika mambo ya mwili yanaharibika pia.
Amen.
Umepewa neema ya kuhubiri, kuna wakati neema hiyo itakatika. Mungu atainua wengine wa kuhubiri. Umepewa neema ya kuinua wafu waliokufa, iko neema siku moja itahama, itakwenda kwa mwingine. Maana yake nini? Ukicheza na majira ambayo Mungu amekupa, unacheza na maisha yako.
Amina.
Hujanielewa? Come on, come on. I think you could get this. Come on. Hallelujah. Natamani uelewe. Kwa hiyo wewe ulipo hapo sio wewe, wewe ni majira.
Amen.
Wako waliokuwa matajiri, majira ya utajiri alipofika ulikatika utajiri. Nini? Mungu amechukua utajiri amewapa wengine. Maana yake majira yako ya kuinuliwa, unapogundua kwamba haya ni majira yangu, cheza nayo vizuri.
Amina.
Ukicheza vibaya na majira yako ya kuinuliwa, iko siku hiyo neema inaondoka kwa wengine. Hata ulie kwa machozi, hata ufunge siku 40, hayatarudi.
Amen.
Oh my God, hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo nataka nikwambie kitu, naweka tu msingi alafu nakusomea maandiko. Kwa hiyo wewe ulipo hapo ni majira, sema mimi ni majira.
Mimi ni majira.
Wewe ni majira. Maana yake ukicheza na majira ambayo Mungu amekupa, unacheza na hatima yako. Ukivuruga majira yako, unavuruga hatima yako. Ngoja nikwambie, kuna majira ya ndoa, kuna majira ya kukaa bila ndoa.
Ndio.
Kuna majira ya kwanza, kabla hujaolewa huna ndoa, maana yake hayo ni majira yako. Kwa hiyo cheza na majira yako ya kutokuwa na nini? Na ndoa. Ukikwepa na ukakosea majira ya kutokuwa na ndoa, ukatembea kinyume na ndoa, maana yake unakwenda kuharibu ndoa. Hivi naeleweka ninachozungumza? Maana yake kila majira uliopewa yana thamani ya mbele unakokwenda. Ukivuruga neema ya kwanza, neema ya pili inaharibika. Yesu alipokuja hakuja mwenyewe, alitanguliwa na mtu aliyeitwa Yohana Mbatizaji. Yale yalikuwa ni majira ya Yohana Mbatizaji. Alihubiri nyikani akisema, yuaja nyuma yangu atakayewabatiza kwa roho na moto. Mimi nawabatiza kwa maji tu, lakini yuaja nyuma yangu. Na majira yake alipokoma Yohana Mbatizaji, alipomaliza kumbatiza Yesu, ghafla Herodia mfalme akamkamata akampeleka gerezani. Yaani unajua ule mlango wa Herodia, japo wahubiri wengine wanautazama kinyume, Herodia alitumika na Mungu makusudi, maana mbatizaji Yohana asingeendelea kuhubiri wakati sio majira yake. Naeleweka vizuri?
Amen.
Ilibidi itumiwe tu mlango fulani wa kumkamata Herodia aende anyamazishwe kwenye gereza, maana huruhusiwi kusema kwa mtu aliye ambaye ndiyo mwenye majira yake.
Sio majira ya kwako, haya ni majira tayari ya Yesu.
Amen.
Sema napokea majira mapya kwa jina la Yesu aliye hai.
Majira mapya kwa jina la Yesu.
Sema napokea majira mapya kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana amenituma nikutangazie jioni ya leo, hata kama ulikuwa unapita majira ya mateso, majira mapya ya neema yanakuja kwa jina la Yesu aliye hai. Haijalishi umepita kiasi gani, lakini jioni ya leo unakwenda ng'ambo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema amen. Haijalishi, kuna majira ya kuzaliwa na kuna majira ya kulelewa, kuna majira ya kufa. Hayo ni majira, hayo ni majira. Wakati wako wa kuishi duniani umekaribia, unakufa. Huwezi kumwambia ukate rufaa, unakufa tu, maana majira yako ya duniani yamekoma. Na ndio maana ninataka nikufundishe somo zuri ambalo utatembea nalo mwaka 2022 itakalo kusaidia kuhakikisha unacheza na majira ya Mungu ili uweze kuinuliwa.